Mimi ni Twali, karibu kwenye majoni yangu na Dr. Mohamed Hamis. Tuko naye hapa baada ya furugu nyingi amerejea Dar es Salaam visiwani. Zanzibar ni njema, atakaye aje. Kumenoga?
Yes, Zanzibar ilikuwa raha sana, raha sana, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na mkono wa heri au na mguu wa heri. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema mguu uliotoka mtume kauombea. Na Mwenyezi Mungu kweli sio mchoyo wa fadhila na sio mchoyo wa rehema. Mwenyezi Mungu ajua amesema niombeni mimi nami nyinyi nitawapa. Tafuteni maisha aliyakuwa mnaishi milele, lakini nisijudieni mimi, yani niabuduni mimi hali ya kuwa mtaishi kesho, yaani mnakufa kesho. Manake ametuasa kutafuta na ametuasa kumjua yeye, manake kutafuta hela iliyo njema. Wao ikiwa kama balozi wa Tecno official kabisa. Nimefurahi sana, nimefarijika. Tumerejea nchini Tanzania, tumerejea Tanzania bara tukiwa na milioni 70 kama mshindi wa pili. Hayakuwa ni malengo, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo, na matokeo mengi ya kukera, matokeo mengi ya kuuzi. We have to accept challenges. Tumekubali challenge ambayo ametupa Mlandege, walikuwa wako bora zaidi yetu sisi kwa kila idara siku hii ya mchezo, na wameweza kupata ushindi. Nafasi ambazo wametengeneza moja nzuri, wameweza kutumia vyema, wakapata ushindi dhidi yetu na tukaondoka kwa goli 1-0 na hatimaye tukakosa ubingwa. Tumejifunza mengi. Kwanza Wazanzibari ni wakarimu sana, ni watu wema. Nishukuru ndugu zangu wamenipokea vizuri pale, wakina Hamisi, wakina Mr.
Kaenda Forodhani
Hamisi. Nimetembezwa sana. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Rashid rafiki yangu kanipokea sana, amenitembeza. Yeye ndio alikuja kunipokea bandarini of course na gari yake. Kwa hiyo nimetembezwa sana sehemu zote. Ni wakarimu wa Zanzibar, ni watu wema, wakina Saidi Saidi wako pale mamlaka ya pato Zanzibar, rafiki. Nimepata marafiki wengi, nimeongeza connection kubwa, akina Shehani, Sinasi, kwa hiyo ni watu wengi ambao nilikuwa nao kule, binafsi wamenifanya nijihisi Zanzibar kama nyumbani, unaelewa? Yaani kama vile niko Dar es Salaam, unaelewa? Kwa hiyo nimeenjoy sana, nimekaa Zanzibar almost wiki mbili na zaidi, sababu nimeenda tarehe 28. Yes, na timu imenikuta mimi kule, na mechi yetu ya kwanza nimeitizama nikiwa kule. Kwa hiyo niseme kwamba nimefarijika, mimi kama football lover, mimi ni mpenzi wa mpira, mpira ni maisha yangu. Mechi zote nimeziangalia, hata za Yanga pia nilikuwa naangalia, za Mlandege nilikuwa naangalia. Nilikuwa najifunza vitu vingi, nimeongea na watu wengi, nimepata nafasi ya kukutana na kocha wetu wa zamani wa viungo Adel Mloche, tumezungumza nani Adel Zrane, tumezungumza sana, tumetaniana sana, tumekumbushana mengi sana kuhusiana na mpira huu wa Tanzania, especially by that moment alipokuwa na hudumu Simba. Nimekutana wachezaji wengi wakubwa wa APR, nimekutana Shlaf Dennis Bob ambaye alishawahi kupita Simba Sports Club kama mchezaji wetu, tumezungumza si wengi. Nimekutana wachezaji wengi wazuri, nimeona vijana wengi wa Zanzibar ambao wana talent kubwa. Nimekutana kina Jussa, Yusufu Suleiman Jussa ambaye ni kiungo wa Mlandege. Nimependa namna ambavyo anacheza, nimefanya naye mazungumzo, hata kwenye interview moja nimefanya naye. Nimependa Wazanzibari kuna vitu ambavyo wanavyo, wana talent, wana vipaji vingi isipokuwa havionekani kwa sababu ligi yao bado sio ligi maarufu, ni ligi ambayo bado ni local ligi ambayo haijawa promoted. Kwa hiyo wanajua wana wachezaji wengi wazuri, ndio maana unaona hata leo Simba na Yanga wanasajili sajili kutoka wapi? Kutoka Zanzibar. Unamuona Swalehe Karabaka amekuja Simba kutokea JKU. Hiyo ni sajili mpya kabisa, dirisha hili dogo akitokea JKU pale Zanzibar. Lakini pia unaona Shehani pia amesajiliwa na Yanga kutokea Zanzibar. Maana yake Zanzibar kuna kitu, wachezaji ambao wapo ambao wana talent ambao ni kubwa, ila hazijaonekana tu machoni mwa wadau wa mpira. Kwa hiyo nimejifunza vingi, nimejifunza maisha ya Kizanzibari. Maisha expensive sana Zanzibar, hasa kwa mgeni, kwa sababu kulala tu niko nalala hoteli kwa siku 250,000. Kwa siku hii nimekaa wiki mbili, sidisha saa hizo 250,000 kwa wiki mbili. Kwa hiyo bado ujala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi tumeenjoy mpira, tumeona vipaji, lakini mwalimu Benchika, benchi lake la ufundi na management ya Simba wamefaidika pakubwa, kwa sababu wameona timu yao walivyo. Moja ya vitu ambavyo Benchika kwa anatamani kuona ni kukaa na kikosi cha Simba, ajue madhaifu na ubora wa kikosi cha Simba. Wao kupitia michuano hii amejua udhaifu wa Simba uko wapi, ubora wake uko wapi, nini arekebishe, nini apunguze mwalimu Benchika. Na umeona juzi, yes, ametaka striker wawili, kwamba anataka striker wenye nguvu ambao pia wana uwezo wa kutumia nafasi vyema za kuzalisha magoli pia na kufunga.
ametaka striker.
Striker waliopo Simba bado hajatosha. Mtu kama Baleke, mechi yake ya juzi ilikuwa mechi ya 14, amekosa nafasi ya 44 jumla kwa mechi 14 kwa michuano yote tangu mechi ya Power Dynamos msimu huu. Kwa hiyo nimemhesabia mpaka juzi alikuwa na mechi 14, amekosa magoli 14. Bado hatoshi kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunahitaji mchezaji ambaye anapata nafasi tatu zote ni goli au mbili ni goli, na sio nafasi tatu unakosa zote, au unapata nafasi 10 upate hata moja. Kwa hiyo dunia imebadilika, na unapocheza timu bora kubwa Huko tunakokwenda hauna guarantee kwamba utakuwa unapata nafasi hizi kila wakati, kwa sababu unapocheza timu kubwa, kikubwa ambacho wanajaribu kufanya ni kupunguza nafasi za nini? Nafasi za kutengeneza makosa. Kwa hiyo timu kubwa obviously kazi yao kubwa ni kupunguza nafasi za kufanya makosa. Unapocheza na Mlandege, Mlandege wao watafanya nafasi tatu au nne za makosa. What if ukicheza na Kaizer Chiefs au unacheza na Mamelodi Sundowns, watatengeneza makosa mangapi kwenye eneo lao la beki? Ni finyu sana, tunasikia moja au mbili. Basi kama ikiwa moja au mbili ndio hiyo goli hiyo. Lakini ikiwa moja au mbili upati, kama unashindwa kupata nafasi 4 5 za makosa ambayo amezalisha defensive lineup ya Mlandege kupata goli, je, utapata nafasi hizo mbili au tano kwa nafasi ya timu kama Mamelodi au Wydad au Ahly? Jibu ni no. Kwa hiyo binafsi Simba ndio ipate side 10, namba 10 ambaye ni kiungo mchezeshaji mzuri anayeweza kuilink timu, kuichezesha timu hasa kwenye 1/3 ya uwanja. Hadi hapo tunakoferi. Ukimwangalia Saido anapocheza mara nyingi akakuta mpira, anataka kukaa na mpira mguuni muda mrefu. Kitu ambacho kinapelekea kwa wachezaji ambao washamjua wanapocheza ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu most of the time atakuwa anafika mguuni, hata mruhusu ajitawale, awe free kuchezea mpira. Ndio maana unaona mechi ya Mlandege Saido ndo ameongoza kuchezea rafu kwa wachezaji wote, kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao anao. Ndio maana achukue mpira, a drive akokote kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Simba tunatakiwa tupate namba 10 ambaye ataweza kuichezesha timu, kuilink timu ya nyuma na timu ya mbele. Ukiangalia Simba ilivyokuwa anacheza kwenye mechi ya Mlandege, kwa timu mbili ndani ya mechi moja au ndani ya timu moja. Kwa kuwa timu ambayo inacheza back four, timu ambayo inacheza kuanzia kwenye build up phase, progression kuja kwenye eneo la kiungo cha katikati, inaishia hapo. Lakini pia kwa timu kwa kwenye eneo la dimba la katikati pale, baada ya ile kipara cha mwisho kwenda mbele. Kwa hiyo kuna timu mbili tofauti ambazo timu ya mbele inacheza yenyewe na timu ya nyuma inacheza yenyewe. Ina maana hapakuwa na muunganiko. Kitaalamu tunasema good link kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele, ambako ili uweze kupata good performance au good flowing ya mpira lazima uanzie kwenye build up phase, progression phase, concentration phase, chance creation phase, then uje kwenye eneo la finishing ambako unamtegemea final mchezaji ambaye ni mtu wa mwisho kwenye eneo la mwisho kama Baleke ndio aweze kuwa kutimiza majukumu yake. Sasa kama watu wao mambo yao hayafanyiki, utapataje ushindi? Ina maana binafsi Benchika, na nimeongea naye sana Benchika, tupo kwenye boti. Nikamwambia mwalimu, umeona kama nimeongea doctor, nimeshaongea, nimesema nahitaji wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji. Bado Simba tuna shida hiyo, na ni kweli kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiona mechi ya Mlandege tulikosa nafasi 3 mpaka 4 za wazi ambazo obvious labda tungekuwa na good clinical finish mzuri tungeweza kupata matokeo hata kipindi cha kwanza. Kwa kitu tumeshindwa kufunga kwa sababu wao waliweza kutupress vizuri, wakashindwa kuwaruhusu wachezaji wetu wa Simba wasiingie kwenye box lao la hatari. Kwa hiyo hata Onana ambaye ni good drivers kwenye pesi ya kushoto au ya kulia, pamoja na kupiga chenga nyingi kuifungua defense ya hawa Mlandege, lakini alishindwa kuingia kwenye eneo la ndani. Maana most of time bench anamwambia ingia, ingia, nataka uingie, unaelewa? Usipige chenga kuja kwenye deep, piga chenga kwenda ndani. Sasa namna ambavyo walikuwa wanacheza ulikuwa huwezi kufanya hivyo sababu wamekupress hivi. Kwa hiyo ukiwa na mpira wao wanakusogelea, ina maana huna option ya wewe kuingia ndani. The only option ni wewe kurudi nyuma utoe pass kwa mtu ambaye yuko nyuma ili uanzishe shambulizi lingine, unaelewa? Kwa hiyo wakafanikiwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo uchezaji wao kuifunga defense, lakini pia kwenye kiungo cha katikati kuwa more compact pale katikati, walikuwa walisababisha Babacar Sale kupoteza mpira mingi kwenye eneo la katikati. Pale ni kulazimishwa, yani unalazimishwa, unatengenezewa mfumo wa kulazimishwa wewe kufanya makosa. Ndicho ambacho walichofanya Mlandege.
Huyo Babacar Sale huyo watu wanasema na nukuu, mmepigwa, mnaambiwa dirisha dogo, mnatakiwa mumsajili mchezaji, anatakiwa aje acheze. Nyinyi mchezaji tena tumpe muda. Kweli ukimtazama Babacar Sale mmepigwa, na kweli mchezaji anatakiwa apewe muda?
Hapana, Babacar Sale hatujapigwa kwa sababu ni mapema sana. Hii mechi yake ni ya pili unajua. Ni mapema sana kumwambia mchezaji umepigwa. Na ni mechi ya pili afa amecheza mechi ngapi? Ukimwangalia hata Luis Jose Miquissone walisemwa sana wakati anarudi Simba Sports Club. Lakini mwangaji Luis Miquissone, wewe umeona mashindano. Mwadogo alivyobadilika, work rate, anavyokimbia, anavyo dribble, anavyopiga chenga, turning. Sasa hivi kabadilika sana. Luis Miquissone yule kuna mtaji sisi wa mwaka 2029 28 2020, unamkumbuka? Yes. Kama wote hivi tungesikia kelele za mashabiki na watu wengine kwamba Luis Miquissone tumerudisha darasa, ina maana tulikuwa tunashaachana naye. Wakati mwingine mchezaji lazima umpe muda aweze kurudi kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo. Wakati mwingine mazingira, hali ya hewa, muunganiko wa kikosi, hali yake ya wachezaji, mwalimu aliyemkuta inakuwa tofauti, kuvipokea haraka na kuvidigest na kuvifanyia kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hata Bakari Sale ukimwangalia ni full package na kila kitu, isipokuwa bado hajapata good chemistry na wenzie kwenye eneo la katikati. Hasa akichezeshwa kama kiungo wa chini akiwa iko pair yeye na nani na Fabrice Ngoma. Umeona jinsi ambavyo watengeneza gap kubwa kati yao.
Pale katikati, ndio maana unakuwa ni rahisi wa adui kutumia eneo hilo kupitisha mipira. Bakari Saye apoteza mpira mingi sana siku ile, hakuwa mchezoni. Hadi mwalimu benchi akamwambia shida nini? Akamwambia shida nini? Unaona? Kwa hiyo yes, kwa hiyo binafsi ni kwamba bado tumpe muda, lakini sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri ambaye ana profile nzuri, na kama tusingempa Luis Miquissone, hizi tusingemshangilia.
Kila mechi anatolewa. Kwa hiyo Bakari apewe muda.
Yes, apewe nafasi kwa sababu bado tuna mechi nyingi. Tushukuru mwalimu atakuwa na mwezi mmoja wa kujiandaa hapa, kujiandaa kosi, japo pamoja na mapumziko mafupi ambayo atapewa wachezaji, lakini timu itarejea kambini haraka sana kujiandaa na CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Tuna michezo mingi hapa ya kumtazama Bakari Sali, tuone ubora wake, tuone udhaifu wake. So from there ndio tutaanza kumjudge kwamba ni mali kweli au tumepigwa. Lakini sasa hivi ni mapema sana kujudge kwamba ni mali au sio mali, kwa sababu kwanza ni mechi mbili tu tumecheza kule. Hizo mechi mbili amecheza dakika chache, dakika 15 na moja amecheza dakika 30, hakumaliza mchezo. Kwa hiyo huwezi kumchezea kumpa kumscout au kumtengenezea recommendation ya moja kwa moja kwamba huyu hafai. Hapana, kiufundi au kitaalamu hatuwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo binafsi mimi namwamini ni mchezaji mzuri kutokana na profile ambayo anayo, alikotoka, akikomaa anaweza akafanya vizuri kama ambavyo amekomaa Luis Jose Miquissone. Ilikuwa tumtoe kwa mkopo akagoma, mimi sisi tutoe kwa mkopo.
Lakini Bakari wanamfananisha na Sadogo.
Hapana, huwezi kusababisha saa dogo. Yes, wachezaji wawili tofauti, wanatoka mataifa tofauti, profile yao, CV yao tofauti, na wanapita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata uchezaji wake na yake tofauti. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Sawadogo. Isipokuwa mimi ninachosema tuwe na subira, watu wa mpira, tuwe na subira. Tusio watu wa haraka sana kuwatolea hukumu wachezaji. Yes, ndio maana hata mimi huwa naongeaga. Ukiona namsema Bareki kwa sababu Bareki nimeshampa muda wa kutosha. Unaelewa? Yaani na uhakika naye. Na mimi hata benchi kwa ndani huwa namsema Bareki. Ndio maana niko confident kumzungumzia Bareki kwa Bareki atuzingua. Kwa sababu mimi nimemhesabia toka nilikuwa nataka kujipa muda. Tangu mechi hapa Dynamo pale Levy Mwanawasa Ndola nimemhesabia na michezo 14 kacheza. Na michezo kakosa nafasi 44 za magoli. Mashindano ya kimataifa.
Kwa angefunga sasa ingekuwa na magoli 44.
Yeye angefunga angekuwa ndo mchezaji anaongoza kwa magoli kuliko mchezaji wote ukanda huu wa CECAFA. Sio CAF Champions League wala sio NBC Premier League. Hakuna angemgusa Bareki. Kwa nini? Nilitaka kujipa muda jizishe. Kafanya makusudi hapa au amezembea. Kafanya makusudi au amezembea. Kiwango kimeshuka au hivi. Nilikuwa nataka kujiridhisha, lakini sasa nimejiridhisha kwa Bareki bado hatoshi kwa msaada kwenye eneo la mbele. Kama tunataka tufike mbali Simba, tufike kimataifa nusu finali, tufike mbali NBC Premier League tuchukue ubingwa. Bareki sio mchezaji wa kumtumania kwa sasa. Tunataka tupate striker mzuri mwingine ambaye ni good clinical finisher central striker ambaye atakuja kusaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Duniani kote hata ucheze vizuri kiaje, usipofunga goli is nothing. Tunataka tufunge goli. Ndio goli ndio linatoa mshindi hati. Ukifunga goli hati ndio unapata ushindi. Sasa unacheza vizuri hapo ushindi. Maana yake ni tunahitaji mchezaji ambaye atakuwa ni more aggressive, mchezaji ambaye atakuwa ni mentality matured, mchezaji ambaye anajua majukumu yake, mchezaji ambaye anajua wana Simba wanataka nini. Siku zote duniani wachezaji wazuri ni wale ambao wanaibeba timu mabegani kwao kwenye mechi muhimu.
Kama vile Chama au sasa hivi amumiss au Chama bado mnaamini mkubwa kuliko timu. Yaani Simba kubwa kuliko Chama au Chama mkubwa kuliko timu kwa mlivyokiona Mapinduzi. Unadhani Chama bado nafasi yake ipo, utawala wake upo pa?
Chama sio mkubwa kuliko klabu ya Simba. Simba na miaka 88.
Sio kubwa umri.
Unaona zuri. Ndio unapozungumza ukubwa unazungumza vitu vingi. Ukubwa wa brandi, ukubwa wa jina. Simba ni dude kubwa sana. Unaona zuri. Chama la miaka 30, 33. Unaona? 33. Simba na miaka 88 plus ni dude kubwa. Simba ni brand kubwa kuliko Chama. Simba ndio imetengeneza Chama mpaka leo ndio iko hivyo. Kwa hiyo Chama hawezi kuwa zaidi ya Simba. Simba ni kubwa tu. Adhabu ambayo mapumziko ambayo amepewa au ni kusimamishwa.
Asoma mapumziko ni adhabu.
Adhabu haijatoka bado. Kasimamishwa kwa muda kwa sababu adhabu yake inatolewa na kamati ya maadili na hali ya wachezaji ambao kimsingi ndio kama mahakama ya tuseme ndio mahakama ya kimichezo ya klabu ya Simba ambayo inaongozwa na mzee wetu kamanda mstaafu Suleiman Kova. Kwa hiyo bado hajatoa adhabu yake. Isipokuwa saa hizi ni shauri. Shauri inaendelea kusikilizwa. Maana bado ana nafasi ya kucheza.
Mnamuona kwenye kikosi chenu
Yes, kwa sasa hivi bado nafasi anayo kucheza na bado anaendelea kucheza kwa Simba.
na mnamtaka.
Kwa hiyo kumtaka kuto kumtaka ni kocha na management ya Simba.
Nyinyi mlisema tu kama vipi aende.
Yes, anaweza kaondoka kwa sababu yeye sio mkubwa kuliko klabu. Unaelewa? Yes, kama anataka kuondoka anaweza kaondoka. Kama kubaki anaweza kabaki kwa sababu mwisho wa siku lazima klabu isitegemee mchezaji mmoja. Tutarajia klabu ya Simba isajili namba 10 ambaye ni mbadala wa Chama, ambaye atakuwa ni Chama maradufu ya Chama. Asiwepo kwamba akiwepo Enock Inonga akiwa hayupo basi timu inafungwa. Asiwepo Chama akiwa yupo uwanjani timu inafungwa. Hiyo kuna timu kubwa yote duniani washapiga hizo marufuku. Unaelewa? Kwamba mchezaji asiwe mkubwa kuliko klabu. Akiwa hayupo, no Chama no problem, no Inonga no problem, no Shemaroni no problem, no Mohamed Hussein no problem. Unaelewa? Iwe timu hivyo, no Aishi Manula no problem.
Ndio kitu ambacho Simba tunataka tutengeneze timu ya design hiyo. Kwa nini nasema side namba 10, namba 10? Namba 10 aliyopa atoshi Simba. Bado na makosa mengi. Otherwise hakubali kufanyaje? Kubadilika. Kwa hiyo Simba inahitaji kiungo mchezeshaji. Ndio maana hata Benchika umesikia alisema anataka wachezaji hao. Ndio maana yake hiyo. Unanielewa? Kwa hiyo binafsi tumerejea bara, timu itapewa mapumziko mafupi.
Chama kienda kule vipi?
Yeye ndio kokote anakotaka.
Kule.
Hata akienda kule sawa tu kama unaona anafaa.
Sasa bila Chama Pacome peke yake mmepigwa 5. Sasa kienda Chama siku 10
Haiwezekani. Wewe Simba kupigwa tano, hujuma tumefanywa nyingi.
Eh?
Hujuma tumefanywa nyingi, hiyo tuliache tu. Lakini Simba bila kupigwa tano tumefanywa hujuma nyingi sana. Kwa hiyo ile ya tano tuliacha, hata wao wanajua. Na sasa hivi sisi tunawavizia. Sio Simba na Yanga anavizia. Sisi hatupelekani mapolisi mahakamani.
Ndio maana kakimbia kule.
Wewe ulishaambiwa Simba na Yanga wanapelekana mapolisi mahakamani? Simba na Yanga hata waibiane hapa nyumbani. Hakuna kushtaki hata huyu. Kwa sababu wote mchezo wao michafu inafahamika. Sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunawajua kwamba na sisi tunawavizia. Wataingia kwenye mfumo tu. Mimi nakwambia kabla Mama Kizimkazi hajaenda kwa uchaguzi wa mara pili wa kuwa rais wa nchi, atakuwa ashaingia na mfumo. Atachezea yule. Yote mtashangaa. Na haya maneno yangu rekodi. Kabla hatujaenda uchaguzi wa pili wa Kizimkazi, Mama Samia kurudi tena kuwa rais wa nchi hii. Kabla hatujampitisha kwa rais wa nchi hii, Yanga atachezea nyingi sana. Tunamvizia. Kuna siku unajisahau tu, unajua kuna wakati mwingine utakuwa makini, ukajisahau sana. Tunajua sisi hatuvizia akatupiga kwenye mwitu hicho. Tunakumbuka sisi tumemvizia tukampiga wapi? Tumpige dogo aliye. Tukamvizia sana tukampiga kwa mwisho ngasa. Tunakumbuka? Tukamvizia tukampiga kwa Simba na Yanga tunaviziana. Kwa wao wamefanikiwa kwa itana, sisi tunakuja.
Dr. Mohamed, leo usiku dirisha rasmi linafungwa. Ahmed Ali amezungumza na waandishi habari, amesema kwamba kuna wachezaji wataondoka Simba na kuna wachezaji wataingia Simba, lakini pia mambo yatakuwa ni tofauti. Wapo wachezaji ambao huenda mashabiki wa watu waamini wao kutolewa kwenye kikosi cha Simba, lakini inatakiwa Simba ifanye maamuzi hayo. Kwa namna ambavyo unazoweza Cuba, ni wachezaji gani ambao tayari kwenye dirisha hili dogo wameshapewa thank you?
Mchezaji wa kwanza ni Shabani Chilunda, hatunaye tena, tunamtakia kila heri. Ameshindwa kuonesha nguvu ya upambanaji, hali ya upambanaji, kupambania namba. Mchezaji mwingine ni Gibson Mwanuke, naye tumempa mkono wa kwaheri kwa nilizonazo taarifa. Mchezaji mwingine wa tatu ni Mohamed Musa Mzanzibari, forward mshambuliaji. Mchezaji wa nne ni Mohamed Feruzi, yule goalkeeper namba 5 wa Simba. Mchezaji mwingine wa mwisho ni John Bocco ambaye pia amepewa option ya kuja kuwa kiongozi wa Simba, aidha awe assistant manager wa Simba au aende kwenye timu za vijana ya klabu ya Simba kama legendary. Kwa hiyo hizo ndio taarifa zilizopo mpaka dakika hii za wachezaji watano. Mchezaji Aubin Kramo jina lake itaondolewa kwenye mashindano ya klabu ya Simba mpaka pale mwezi wa 3 Machi atakaporejea kuwa fit ndani ya uwanja. Ndipo madaktari imesema mchezaji huyu ni mzuri, tumpe muda na ili aweze kurejea kwenye mchezo kwenye uwanja wa ushindani lazima apewe mwezi mmoja na nusu hapa mpaka mwezi wa 3 ndio ataweza kupata kuwa fit kile kiti. Kwa hiyo klabu ya Simba imeamua kuliondoa jina lake kwenye mashindano yote ya CAF pamoja na ya ndani ili kuruhusu sajili zingine zinazosajiliwa ili yeye aendelee kubakia klabu ya Simba na kufanya mazoezi na kurecover taratibu mpaka kufikia mwezi wa 3. Hataondoka, atakuwa hapa nchini na mshahara atakuwa anapewa kama kawaida na posho zake kama kawaida na huduma zingine zote za atakuwa anapewa na klabu ya Simba. Lakini kama yule Mkongo atasajiliwa leo na kutangazwa leo na klabu ya Simba, yule forward, yes.
Mkongo.
Yule Mkongo kama atasajiliwa leo, kuna mchezaji mmoja wa kigeni anaweza akaipisha signing fee, signing hiyo ambayo inasajiliwa leo. Inawezekana pia akawa ni Moses Phiri. Yes, kwa za ndani ziko hizo, nasema Moses Phiri inawezekana, bado hajawa confirmed. Kwa hiyo anaweza akapewa mkono wa kwaheri kwenda huko ambako anataka kwenda, ambako ni Young African.
Kaenda zake Yanga. Kwenda Yanga.
Kwa hiyo binafsi leo Simba itatangaza mchezaji wa kufunga naye dirisha wa kimataifa ambaye tutakuwa amefunga dirisha hili dogo, na Mwalimu Benchika ameachiwa mamlaka yote kutengeneza Simba iliyo bora na Simba iliyo mpya. Msimu ujao kuna wachezaji zaidi ya 7 kaambiwa awatafute kwa nguvu yake yeye, na hela tayari Mohamed Dewji ameshatoa ambazo kwa ajili ya usajili, kwamba msimu ujao kuwe hakuna excuse, ni kufika nusu finali ya CAF Champions League, ni kuchukua ubingwa na kuchukua FA na kuchukua ngao ya jamii kuanzia msimu ujao.
Kwa upande wa majirani zako za Cuba zinasemaje?
Za Cuba, Crispin Ngushi ameshatua pale Coastal Union. Yes, ashapewa thank you, isipokuwa Young Africa leo nadhani au kesho ndio anaweza akaposti au akatangaza rasmi. Ashatua Coast pale kwa mkataba wa miaka 2. Lakini Jesus Capello Morocco, Dizu Capello Morocco tayari kama nilivyoripoti kwenye za Cuba kwamba kashaachana na Young Africa na anaondoka, na hivi ninavyokuambia leo usiku naweza sipinduke kabla hajapewa thank you, kabla hajatoka bango kubwa taarifa kwa umma, Yanga atakuwa atatoa. Na kwa nini anaondoka ni kocha Gamondi anasema hayuko kwenye mpango wake. Kwa hiyo Crispin Ngushi, Dizu Capello Morocco anaondoka Young African confirmed, Lakini issue nyingine ni kuhusiana na striker mpya wa Young African. Mimi binafsi nilikutana naye kwenye boti. Unajua kwa nataka kumtambulisha kule.
Sarakata.
Nilikutana naye kwenye boti. Lakini akawa amefunikwa nguo nyingi sana na wale walinzi wa Yanga akawa wakali sasa. Wanajua mimi mzee za Kruger. Nitaka kumsogelea, wanataka kunipiga.
Mwamba Sarakata kutokea kule Aseki.
Yes, Msakata. Kwa hiyo anaweza katangazwa leo usiku kama dirisha hajafanya hajafungwa kama mchezaji mshambuliaji wa Yanga kwenye eneo la mbele, kwa sababu Hafiz Konkoni confirmed anaondoka na ya Young African. Mchezaji ambaye anaondoka ameonekana hatoshi, mchezaji ambaye ameferi pale Young African. Hafiz amekubali.
Kwa Aseki amekubali.
Mchezaji mzuri of course.
Bei gani amevunja benki?
Ni dola 215,000. Hiyo ni signing fee, lakini mshahara anachukua dola 14,000 kama milioni 28 29 hivi ndio ile ambayo atachukua. Ilikuwa Yanga Africa anataka kutoa ofa ya dola 8,000 wakagoma. Hiyo dola 215,000 hiyo ni pamoja na agent fee, imekuwa inclusive, yani hela ya wakala wake. Kwa hiyo mchezaji pale anachukua kama dola 160,000. Zingine zinakwenda kwa nani? Kwa agent. Kwa hiyo wamefanikiwa kupata saini mchezaji mzuri. Kwa hiyo binafsi kingine ni kuhusiana na Adolf, mchezaji mmoja mshambuliaji anaitwa Adolf, anaweza kutangazwa na Azam. Ni kinda huyu, alikuwa kwenye yes, alikuwa kwenye academy ya Azam, baadaye akaenda Iceland.
Sasa bado wanaendelea tu.
Akaenda Iceland, kocha Yusuf Dabo amemuona mchezaji ambao kurudi, ni mchezaji sahihi kurudi kwenye Young African, nani kurudi Azam, na sasa hivi ameweza kusajiliwa na anaweza katangazwa kuwa mchezaji rasmi wa Azam Adolf. Lakini shingine kuhusiana na Yusuf Dabo, kocha ambaye alikuwa hana vyeti, sasa hivi vyeti nasikia tayari vimeshapatikana, vyeti vimeshapatikana ambavyo vitakuwa vinamfanya kukaa kwenye benchi la ufundi.
Thank you. Hakuna so thank you.
So pale benchi la ufundi alikuwa anakaa Bruno Ferri kama Bruno Ferri kama head coach, yeye kama kocha msaidizi.
Kama kutamsaidia.
UEFA Pro License, ile UEFA Pro License A ambayo alikuwa analilia tayari kashaipata, na muda si mrefu ataisubmit kwenye ofisi ya TD Oscar Milambo na kuwa submitted ili waweze kuifanyia equivalent kwa CAF A ile ya license. Kwa hiyo vyeti vyake vimefika baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na nini.
Za Cuba nyingine nataka za kuhusiana na EF na Singida. Stories zimekuwa nyingi. Za Cuba zinasemaje?
Yes, ni kwamba Singida wanapitia wakati mgumu sana. Wako kwenye ukata. Rafiki yangu Hussein Masanza hajapata mshahara huu mwezi wa tatu. Ana miezi analia njaa na hali ni mbaya. Anaishi kwa nguvu ya hisani. Wachezaji wenyewe, Aziz Andabwile hajalipwa mshahara miezi mitatu na ameandika barua kwenda kwenye uongozi wa Singida Fountain Gate kuandika barua kuachana klabu hiyo. Na ametaka acheze tena. Moja ya sababu ya kuachana nao, hajalipwa mshahara mwezi wa tatu. Huyu anaitwa Aziz Andabwile, kiungo mzuri kabisa namjua, ambaye pia ashakuhudumu Mbeya City. Lakini pia Duke Abuya amejiunga rasmi na EF akitokea Singida Fountain Gate. Lakini Habibu Kyombo pia naye yuko EF. Lakini pia Elvis Rupia amejiunga na EF pia akitokea Singida Fountain Gate.
Chake.
Maarufu Tshitake pia naye ameelekea EF. Kumbuka EF hapa katikati imeuzwa. So unajua imeuzwa kwa tajiri mmoja mkubwa sana, rafiki yangu, na juzi nilimwish birthday, alikuwa amezaliwa katikati hapo, nikaa nimwish birthday. Kwa hiyo amenunuliwa EF, yule ambaye amenunua ndo amechukua wachezaji wake anawapeleka kule. Lakini Singida wanapitia wakati mgumu sasa hivi, na inasemekana za ndani kabisa au za Cuba kabisa, wachezaji watakaobakia mshahara wao utapunguzwa kuanzia asilimia 40 mpaka 45 mpaka 50. Kama walikuwa wanachukua milioni wachukua 500,000, kama walikuwa milioni 2 wachukua milioni, kama wachukua milioni 3 1.5. Kwa hiyo wachezaji wengi wanakimbia njaa. Singida kuna njaa ya sita sawali ziko kule Singida. Njaa kweli kweli, yani watu kupiga miayo. Kwa hiyo tuombee ndugu zetu wa Singida, wana wakati mgumu, wana hali. Lakini akiba nyingine kuhusiana na mchezaji Peter Banda. Peter Banda amesajiliwa na EF.
Ah?
Yes, mchezaji halali wa EF, isipokuwa kwa sababu EF ameshatimiza idadi ya namba ya wachezaji 12, atolewa kwa mkopo kwa miezi 6 na kwenda kutumikia KMC kuanzia dirisha hii dogo ambayo ni mwezi huu wa 12 mpaka mwezi wa 6 ndipo atarejea EF kama mchezaji halali wa kwao. Lakini mpaka saa hizi ametolewa kwa mkopo kwenda KMC, na hivi ninavyokuambia yupo Dar es Salaam hapa Kinondoni kwa ajili ya kuendelea kutumikia hicho kibarua chake kipya. Kwa Peter Banda, mchezaji huyu Wonder Kid ambaye ashapita Simba Sports Club kutokea Nyasa Big Bullet, amerejea tena nchini kwa sura nyingine baada tajiri ambaye alikuwa anataka kumpeleka Singida Fountain Gate ndio ambaye amempeleka EF na kumsajilisha kule kandarasi ya miaka 3, kisha akamtoa kwa mkopo kuja wapi? Kuja KMC ili kukizi namba ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo yuko hapa, na mimi jana wakati tunafika jioni kukutana naye maeneo ya pale Best Buy, tukapiga story nyingi sana na Peter Banda, na ni rafiki yangu, kwa hiyo yuko hapa. Kwa hiyo za Cuba kwa leo bwana tumemaliza, sina ziada.
Tumemaliza. Tutakutana kesho.
Tutane kesho.
Bwana balozi huyu.
Mimi ni balozi wa Tecno nchini Tanzania. Simu janja, simu bora kabisa kuliko simu zote. Simu zenye kioo na kamera angavu.
Kisambuzi anayo.
Anayo. Na wewe rafiki yangu, kesho nitakuwa nawasha pia sehemu fulani, nitakuletea zawadi ya Tecno Pop Up 7.
Imeisha hiyo.
Imeisha.